Maarufu sana katika mitandao, hasa maeneo ya tumbo, inasaidia kupunguza uzito wa mwili. Dhana iliyopo ni kwamba ukijifunga mfuko huu wa plastiki unatengeneza joto ambalo linasaidia utoke jasho nyingi zaidi na kusababisha uzito wako upungua. Sasa kwa sababu mafuta yako yanayeyushwa. Hili ndio ambalo watu wanadhani. Sasa huu ni ukweli? Hili ndio tunaloangalia katika siku ya leo. Kabla ya kufanya hivyo, napenda kushukuru wengi ambao wanaendelea kusubscribe. Kama hujasubscribe, fanya hivyo. Subscribe kwenye channel yetu, endelee kutusupport. Lakini kama pia kuna namba hapo, tuma swali kwenye namba yetu, tutalijibu hapa. Tuko hapa kila siku. Na pia unaweza ukatuma kitu pale kwa ajili ya vijana wangu. Usiogope, chukua simu yako, weka kitu kwa ajili ya vijana ambao wana edit video hizi ili ziweze kufikia kila siku. Okay. Ni vizuri kukumbuka kuwa kuna njia nyingi zenye ufanisi zinazotumiwa na watu wengi kupunguza uzito wa mwili. Hili la kujifunga mfuko wa plastiki sio tu kwamba hauna ufanisi wa kupunguza uzito, unaweza kuwa hatari pia. Unapofunga mwili kwa plastiki unasababisha utokwe jasho jingi sana, na hii itafanya upungue uzito kwa muda, kwa sababu maji yatapungua mwilini. Unatokwa jasho jingi mpaka unapungua uzito. Lakini inabidi ujue kuwa kupungua huku kwa uzito hakujatokea kwa sababu umepungua uzito, ni kwa sababu au kupungua mafuta au kalori zozote mwilini, ni kwa sababu maji yamepungua mwilini. Na ukweli ni kwamba ukinywa tu maji utarudi pale pale. Lakini pia kufunga mwili wako kwa plastiki kwa muda mrefu kutasababisha upungufu wa maji mwilini, chumvi chumvi, joto la ndani ya mwili linaweza likaongezeka na baadhi ya watu mpaka wanazimia. Sasa plastiki inavuruga uwezo wa mwili kujipooza na hivyo kukuweka katika hatari ya kuzimia kwa sababu ya joto. Kama unataka kupunguza uzito na kudhibiti uzito usiongezeke tena, ni muhimu kuzingatia kula mlo kamili, kufanya mazoezi mara kwa mara na kubadili mfumo wa maisha. Njia hizi za haraka kama hizi za kujifunga plastiki hazina ufanisi mkubwa na zinaweza kuwa hatari kwa afya yako. Kama unataka kupunguza uzito, njia iliyopo ni kwamba unahitaji kufuatilia mlo unaokula, dhibiti kiwango cha chakula unachokula, fanya mazoezi na kunywa maji ya kutosha. Ni vizuri kufanya mabadiliko ya mtindo wa maisha, epuka kunywa pombe na kuvuta sigara. Vitu hivi vitakusaidia wewe kupungua uzito. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati mwingine. Hii ilikuwa ni WikiElimu. Tunajifunza hapa kila siku. Kuna namba zetu hapo, tutumie swali, tutakujibu. Sisi tutakujibu. Lakini pia kama una ngwisi kadhaa, watumie vijana wangu. Asante sana mpaka wakati mwingine. Karibu.